Naitwa Sirinza mwana wa Muharami Mgumba Azazi, ni mwigizaji wa filamu, modo pia na video vixen pia. Yeah. Current tumefanya na Irene Uwoya project inaitwa Tata. Yeah.
Hapo hapo kwa eneo hapo ndo tunapopataka. Ile video ambayo umerekodi naye kama unaongea kwenye simu, yeye yupo kwenye jacuzzi anaogelea, ilikuwaje na ile ilikuwa ni nini?
Ile ni project, once you say Tata ni kitu ambacho kinahusu mahusiano, mahusiano ya watu wawili, kwa sababu nowadays mahusiano mengi yanakuwa na changamoto na watu wengi nowadays wana experience empty love. So concept kubwa ya kuwepo kwa Tata ni kuambia wale watu ambao wapo kwenye mahusiano wanaweza waka exist zaidi ya vile ambavyo wanafikiria.
Wazo la hilo nilikuwa ni la kwako au ni la Irene Uwoya?
Alikuwa ni la kwangu peke yangu, wala sio la Irene Uwoya peke yake, ni la timu nzima ya Kisima, kwamba tukafikiria content mpya yenye creative ndani yake itafutwe ipi. Kwa hiyo ikawa ni idea ya timu nzima ya Kisima pamoja na Irene Uwoya. Yeah.
Kile ambacho mmekifanya kwenye video ambayo ilipostiwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kinahusiana na hili tukio la leo humu ndani?
Kuhusu kuhusiana ama kuto kuhusiana, nafikiri ndani tutakwenda kufahamu vizuri, lakini ina uhusiano mkubwa sana na hiki tulichokifanya.
Wakati kwenye ile scene ambayo mnacheza, Irene Uwoya alikuwa amelainika sana na kulegezea sauti Mnyamwezi, na yeye unamjibu ilionekana kama Sharukani fulani hivi. Kupata hisia zozote labda za kumtaka Irene Uwoya au hisia fulani za kimapenzi mapenzi, zile chemistry?
Kabla pia ya kufanya kazi na Irene Uwoya, mimi nilitamani kuwa na mwanamke kama Irene Uwoya. Kwa kusema hizo hisia zilikuwepo since tuna record ile audio, alafu tukaenda kwenye video ikawa yani siwezi kuelezea ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea pale, lakini assume kwenye lile jacuzzi alafu tuko field, ni kitu gani ambacho kilitokea pale. Mimi mwenyewe nilisikia taa taa.
Ndo wewe sasa utuambie, kwa sababu wewe ndo unaelewa picha zima.
Ule si ulikuwa utamu wa choroko. Utamu wa choroko hauchangiwi na soko bwana mzee, na huwezi kumchapa mtoto kwa kufuata kiboko. Kwa hiyo ule utamu ulikuwa mule mule ndani.
Nimalizana wenyewe mule ndani.
Hapana.
Eh?
Hapana, sijasema kama tulimalizana ama hatukumalizana, lakini ilikuwa tu ni ta ta.
Okay, ushakumaliza labda hisia zako za kumtamani, labda kumwambia na mimi nilikuwa natamani kupata mwanamke kama wewe. Ushawahi kumwambia?
Nafikiri kwenye yale mashairi, mimi ni mshairi. Mshairi anasimamia hisi za ndani. Kwa hiyo kuhusu kumwambia ama kuto kumwambia, ukiisikiliza ama yoyote ambaye alipata nafasi ya kuisikiliza ile Tata, imebeba hisia zangu kubwa kwake yeye na hadhira, kwa sababu mwigizaji ama actor yoyote anasimamia hisi za watu wengine. Kwa hiyo hisi zangu zilifika kupitia poetry.
Ila yeye vipi? Yeye alispondi vipi hizo hisia zako, alizispondi vipi?
Hisia zangu alirespondi kama alivyorespondi kwenye ile Tata, lakini ni personal kidogo. Ilitokea Tata. Ilitokea.
Na hiyo wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mmelionja tunda au la Irene Uwoya?
Ila ilitokea Tata. Sijui kama nilionja tunda ama nililila kabisa. Ila ilitokea Tata. Yeah.
So kwa kuwa wewe ushafanya ile Tata, unaweza ukajua basi hata majibu ambacho kienda kufanyika humu ndani. Watu wanajiuliza, wengine ni filamu, wengine ni ndoa, wengine ni nini. Wewe labda kwa upande wako ni nini kinachoenda kufanyika humu ndani?
Kwa upande wangu niseme tu, simba akimla mtu ni habari, lakini mtu akimla simba ni habari ya kusisimua. Kawaida sana simba akimlaga mtu, lakini ukasikia mtu amemla simba, leo Irene Uwoya anaenda kumla simba, ni balaa kubwa ambalo linakwenda kutokea ndani. Ni surprise ambayo nikikuambia hapa haitokuwa na mashiko vizuri ya wewe kwenda ndani, na hata anayetizama anatakiwa hayaone ya ndani pia, ila ya ndani yote ni Tata.
Tata ambayo ila wewe unadhani Dogo Janja alifanya makosa kuiacha au?
Sidhani hata kama Dogo Janja aliweza kuipata ile Tata, labda alipata kaka Tata kuifikia, na sio Tata ile toyo, ile ni Tata ya ndani.
Dogo Janja alikuwa mme wake kabisa au ndoa hukuiona yule?
Sasa kama mmewe, mbona sasa hivi si mkewe?
Maisha yanaenda kasi.
Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kutembea na kuna wakati wa kukimbia, kuna wakati wa kulima na kuna wakati wa kupanda. Labda ulikuwa ni wakati wa kulima, wenzake sasa wanapanda.
Dogo Janja kufanya chochote wala lolote.
Amna, nafikiri ukiwa na maajabu fulani unaweza ukaexist kwenye kitu cha mtu mpaka mwisho. Labda hakuwa na yale maajabu.
Maajabu ana Dogo Janja.
Ana maajabu ya tata.
Nice. Cha mwisho basi kwa kumalizia, mzee mwenzangu, kwa mashabiki zako na kutazama.
Yeah. Cha mwisho ni kwamba waendelee kufuatilia zaidi cha kwenye tata, kwa sababu ulimi laini, ulimi ni kiungo laini kilichopo kwenye kinywa cha binadamu, kinakwenda kuelezea zile hisi za mtu. Kuna ulimi uliotahiriwa na ulimi ambao hujatahiriwa. Sasa kwenye ulimi laini vinakwenda kuelezea vitu ambavyo ulimi umetahiriwa. Mwanamke anazungumza maneno kuntu, mwanaume pia anazungumza maneno yenyewe kuhusiana jinsi ya kutetea lile pendo lao. Kwa hiyo waendelee kufuatilia mtiririko wa ulimi laini na watata. Hatuwezi jua leo usiku inaweza ikatokea zaidi ya tata.